Mwenyewe. Wewe kaka.
Ah, niko pande huku kaka.
Kaka. Ah, uko huko.
Eh, niko huku.
Niambie.
Safi sana, habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Utokako?
Salama.
Kwema? Sawa, karibu bro, karibu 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 karibu.
Kwema kabisa. Asante. Sasa kaka mimi nakuangalia huku mboko huku.
Eh, mimi niko hapa nimetulia tu napiga piga vitu vyangu hapa siona. Eh, nimejituliza jua kali ile.
Safi, niambie kwema lakini.
Kwema sana sijui kwako.
Hawana neno.
Sawa. Karibu bro.
Asante sana bro.
Sawa, karibu hapo.
Asante. Naona wanasikiza nyimbo nyimbo hapo.
Eh, kawaida yangu wewe.
Ah, msanii gani huyo? Maanake kitambo bro wajua.
Ah, na wewe huyu ni Master Kimbo huyu baba. Enzi hizo zile zetu kule.
Oh. Ah, nazipata.
Eh,
Lakini si wajua mimi ni mkubwa wako. Mimi mkubwa wako, mimi nilikuwa
tukicheza kile kule bwana. Huyu ni Kimbo huyu. Basi achana na hiyo, kuna hii nyingine hapo, umesikia?
sijaisikia. Acha nisikie. Ah, iko sawa sana. Hizi ni zile hizo hizo za zamani hizo.
Eh, Mo Music zile enzi hizo hizo za kina nani, za kina Kimbo hizi.
Oh. Oh.
Ah, ndio hizi sasa.
Hizi safi sana.
Hapa nadhani walikuwa wanatoa information si kama za sasa hivi mtu anaimba nyimbo tu yani furahisha watu najua anaongea nini.
Ndio hivyo. Nyimbo mwanzo, nyimbo za siku hizi zimejaa matusi sana.
Ndio hivyo.
Jua kama mpata kama sijui ni Diamond ndio Diamond ndio, siku hizi ni matusi matupu.
Mwanzo kinyimbo kama hicho enzi hizo sasa umeachwa sasa. Alafu ndio umeona demu yuko na mshikaji fulani, basi akaumia sana.
Eh. Ndio hivyo, unajua mapenzi yanauma.
Eh.
Eh, asikwambie mtu mapenzi yanauma kaka.
Enzi hizo sasa mimi na
Mapenzi yanauma asikwambie mtu.
sasa ngoja nikwambie sasa.
Eh.
Enzi hizo sasa. Napata yule shemeji wako wa kwanza kabisa mpaka ninakwambia ile issue kwanza nikwambia basi nilimwacha huyo.
Eh. Eh.
Sasa hizi nyimbo hizo ndio walikuwa zavuma hiyo enzi hiyo sasa.
Sasa kwani mliachana achanaje?
Usiambie mtu. Usiambie mtu bro. Yule sasa nilikuja kushika na mshikaji wangu. Yaani sema hana simu, mimi nikamnunulia simu. Sasa ikifika wakati wa usiku anajifanya na chat na mimi, bana chat na mwingine. Sasa mimi nikaja kufuata information sasa.
Du.
Alikosa kumtext huyo boy wake, hiyo message yani ikaja kwangu.
Alafu kaka wewe ni kaka yangu, mbona hujaniambia issue kama hiyo?
Hayo mengine bro anaishi kwenye kifua tu.
Ya, lakini kama sisi hatujaachana nawe kaka.
Mwanaume sio kulialia. Hiyo ni sawa, lakini mambo mengine unajikaza kama mwanaume. Unakomaa.
Sisi sawa.
Sawa. Sasa bro, asante kwa ujio wako.
Mm. Mm.
Kama jana nilivyomtuma yule kijana aje akuite.
Ndio alinishtua jana.
Sasa tunachoongea hapa ni kuhusu ile issue ya juzi ile uliniambia. Yaani mimi kutoka ile siku naambia sijaelewa kitu kabisa.
Ndio.
Eh, yaani kuumwa mpaka kwa biashara nadhani huwa unanikosa hapa.
Ah, nishaenda karibu wiki 3 na kukosa kule kibanda. Nashangaa wewe vipi?
Sasa hapa acha nikwambie sasa. Biashara sasa inazidi kudorora kabisa.
Da,
Biashara inazidi kudorora kabisa, wateja hawaji, vitu wauza na hujui pesa zinaenda wapi. Hicho ndio kitu ambacho kinanishangaza kabisa.
mwanangu, mwanangu hilo tatizo.
Alafu magonjwa yasiyoisha sasa. Sasa chenye kimeacha mpaka nije nikuite hapa ni unipatie ushauri, yaani nifanyeje?
Mm.
Kwa sababu wewe ndio rafiki yangu wa kitu cha kwanza kabisa.
Ndio hivyo, unajua mimi na wewe hatujaachana kabisa.
Ndio hivyo, hili jambo mimi laniuma sana. Kipato sipati. Kuumwa tu kila wakati yani. Na sielewi yani.
Sawa, ni kweli kaka, lakini mimi niko na wazo. Sijui kama utalikubalia ama utaniruhusu niseme.
Kama uko na wazo nipatie tu.
Sawa, ila nakuelewa wewe.
Ah, acha hizo nielewa nini wewe niambie tu, sio wanaume bwana.
Sawa, niko na wazo.
Wazo gani nipatie?
Kwa hivi, kuna mtaalamu mmoja
Ah, mtaalamu tena.
ndio nimekwambia utaweza kaka. Maanake mimi naamini ashawahi kunisaidia.
Mtaalamu kivipi vipi yani mganga ama pasta?
Eh, mtaalamu hapo sasa.
Kwa mganga ama kwa pasta sasa?
Mganga.
Ah, sielewa tena dini yangu nayo bro.
Ndivyo nimekwambia utaweza kaka.
Sasa tena unajua wewe washirika wetu wamejaa kila pahali sasa, alafu mganga tena wapi na wapi?
Sasa huyu kiboko huyu unamwamini, ashawahi kunisaidia mpaka mimi. Sasa ndio na mimi nataka kukusaidia kwa sababu mimi wewe ni kakaangu.
Mtihani mgumu sasa huo.
Sitabidi huo ndio mtihani mgumu. Si wajua wazungu walisema it is the only way and the hard way. Itabidi upate hiyo njia ili upate ukombozi. Maanake mimi ashawahi kunisaidia. Yeah. Sijui kama walisemaje. Na hili swala venye wanambia. Da, mwanangu nakwambia usipolifanyia haraka utaumbuka mwanangu.
Hilo wazo si baya. Hilo wazo si baya.
Nataka moyo wewe.
Nataka moyo na kujigaza kama mwanaume.
Si eti utakuwa mshirikina, hapana. Huenda tu hiyo siku moja, kama ni siku moja, kama utashikiza mashati. Kama atasema hiyo siku moja ama kivingine.
Ni sawa lakini hiyo ni sawa, lakini bora tusionekane washirika,
Bora ufate masharti. Hatutaonekana kaka, hatutaonekana.
kwa sababu mimi nitachulika vibaya sana.
Hatutaonekana kabisa, hatutaonekana kabisa. Hapo ni sisi tayari na yeye mganga.
Sawa, na ni upande wapi sasa huo?
Ni maeneo tu, ni vile hukujui kwa sababu wewe ni mgeni. Pengine kukuelezea itakuwa italeta shida, lakini usihofu kabisa, utanifuatilia mimi. Nitakuelekeza, tutaenda sote. Wewe usitie shaka. Kila kitu niachie mimi.
Kwa hiyo so hapo tupange kama lini tuweze kwenda huko.
Kama kesho ama kesho kutwa.
Kesho.
Ama kesho kutwa.
Kesho. So na kama kesho mimi sitaweza kwa sababu nilikuwa nataka kwenda chukua vitu vifaa vingine vya kanisa pale.
Oh.
Kachukua nani vifaa vingine vya kanisa vilikuwa viko nani Mariakani. Sasa nivilete kwenye kanisa yetu kule ili Ijumaa kutakuwa na crusade pale nani kwenye church yetu.
Basi sawa, hakuna shida. Itabidi basi tuangalie mpango wa kesho kutwa. Wewe ukitoka huko utanishtua. Twende zetu.
Sawa, hamna noma, tutaenda tu.
Alafu kaka, wajua kuna kitu ulikuwa umenificha kwa muda mrefu. Kaniambia kuwa ulikuwa na shemeji lakini mliachana. Uonaje wewe ukaoa tena? Manake mali zote, nyumba yote hii, jumba lote hii, mali kule, mali uko nazo.
Eh.
Unaonaje? Alafu kama matatizo kama haya yanakukuta,
Ila ni wazo zuri sana, lakini
unaonaje ukaoa ili ukawa at least watu wawili, ukifika hapo basi ni shem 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 shem, uonaje? Huoni ni raha?
haina shida, haina shida. Hilo ni wazo zuri, ila wewe ndo unalifikiria mwanzo.
Sawa na
So ajua kupata nani, kupata shemeji mzuri ama kupata bibi mzuri, lazima uishi naye mwanzo, muelewe. Si wao wapita njia tu ama mnampata tayari Facebook, muongeongea, ya kwanza ya pili umeachana.
Pia mimi nitakusaidia kuhusu hilo.
Hilo ni swala, kila kitu kitakuwa sawa tu. Mambo ya shemeji soelewa, mimi sipiti soelewa tayari wewe.
Sawa basi.
Hapa soelewa umefika hapo wewe.
Mimi nakuelewa kaka.
Hilo jambo dogo yeye niachie mimi.
Nakuelewa kaka.
Nakupata miezi hii mitano.
Maanake niliona itakuwa kama jambo zuri ukioa, maanake mali zote hii hapa ndani, alafu matatizo kama haya, uko na homa kama venye wanielezea.
Safari mitano. Hiyo
Sasa ingekuwa kama kuna shemu hapa nakusaidia.
hiyo ni sawa. Nikitoka kwa kazi pale, mavyombo ni mimi, kupika ni mimi, manguo kufua ni mimi.
So unaona basi.
Wakati mwingine wanatoka hapa kuchelewa kwenda kazi kwa sababu lazima nisafishe nyumbani, nifue nguo, vyombo pia. Hiyo huwa ni jambo la niuma sana. Lakini mambo ya kuoa hiyo nilifanya mkakati tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani basi ni sawa kaka.
Mm.
Mimi itabidi nikuache tuangalie hiyo issue ambayo tumeongelea.
Eh. Mapema basi si at least upate hata maji ya moto hapo ama nini?
Usijali, mimi kwenye nishatoka nishakuja kaka.
Ah, nini sasa na wewe?
Niko sawa, niko sawa.
Uko sawa? Sawa, basi asante kwa kuja basi.
Nashukuru.
Sawa.
Sawa.
Ujio wako sawa kabisa. Mimi nakuaminia, nakuaminia.
Usijali, siwezi kuangusha kaka. Si unajua mtu wangu.
Sawa.
Sawa, basi acha mimi.
Sawa basi tutapatana kijijini baadaye.
Sawa.
Time time. Sawa, hamna noma. Sawa.
Fresh. So wapi si ulikuwa ufaa uende shule? Peace.
Mm.
Kwa hivyo hata hukuenda shule. Sasa hii ni siku ya ngapi hujaenda shule?
Sikuenda kabisa. Ya pili.
Alafu vipi utarudi lini shule?
Tarudi kesho.
Alafu vipi tena na mti?
Ah, nimetoka shamba huko naenda kuchumia mambo na ujenzi ujenzi.
Oh, shamba.
Sielewa bado niko na mjengo wangu pale.
Shamba.
Mm.
Basi sawa.
Kule tutapatana.
Lakini urudi shule kijana.
Apole kesho
Ukasome, ukirudi shule usome kwa bidii.
nitaingia hapo, lazima bidii, si ndio wale ambao bidii ulipa.
Ah, sawa sawa. Salimia wazazi wako basi.
Apole.
Pia si Man City walichukua.
Ni Man City, alafu FA Cup.
FA.
Eh.
FA naona ni Man United.
Man U.
Kuna wateja wangu wamekuja, wateja wamekuja.
Asante, asante.
Asante, tumekuja mimi.
Niambieni sasa, mmetoka wapi?
Mganga, sisi tumetoka hicho kijiji cha huko mbele huko kwa mwisho.
Mwisho wapi?
Mwisho hapo mbele hapo.
Mwanzo wewe wenyewe unaongea hauna matatizo. Toa mwenye shida.
Ni kweli mganga, najua wamjua mwenye shida, lakini nimempeleka huyu rafiki yangu yuko na matatizo sana, na naamini kuwa uko na uwezo mkubwa sana wa kumsaidia, kwa sababu ushanisaidia mimi mpaka nikakuwa sawa. Kwa hivyo naomba na wewe umsaidie rafiki yangu, ako na matatizo, lakini nitamwachia ajielezee mwenyewe kama ni matatizo gani yanamkuta.
Kijana, una shida gani?
Eh, ndio mganga.
Niambie, mimi ndo Nyakanga wa waganga, mwamba mitishamba. Hapa kuingiliwe na viatu.
Kwa hivyo nifanyaje mganga?
Vua viatu. Ukimaliza kuvua viatu, inapaswa uvue kofia.
Ndio mganga.
Vua nguo yako ndefu, inapaswa unavua.
Kwa hivyo nivue pia hii mganga?
Kijana, nimejua shida zako zote.
Ndio mganga.
Venye umeingia tu kilingeni kwangu nikajua wewe uko na shida mingi sana.
Ndio mganga.
Wewe kijana hulali.
Ndio mganga.
Biashara yako kijana imeshuka.
Ndio mganga.
Unaota ndoto mbaya wewe kijana.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo wewe kijana una shida, na shida yako ili kupona, kuna vitu nivitoe sahihi. Bila hivyo kijana, wewe utaangamia. Kijana, uko tayari uangamie?
Ndio. Hapana.
Hauko tayari?
Siko tayari kuangamia.
Kaa hapa. Kijana, venye umekaa sivyo, so inapaswa uzunguke.
Ndio.
Kaa hapa kijana, nyosha miguu yako. Hapa ni kwa mzimu. Kijana,
Ndio.
hapo umefika. Mwenye alikuroga atajionea mwenyewe usiku wa leo. Kijana, mizimu ilikuwa inakumaliza.
Ndio.
Kijana, yule mtu si mtu mzuri, anajifanya rafiki wa wewe, lakini yeye si rafiki.
Ndio.
Alikuwa anataka kuangamiza. Kijana,
Ndio.
usijali, utapona.
Ukiangalia huyu mganga ataweza kunifanikisha kweli kuniponya huyu?
Eh, atakusaidia kaka.
Kwa hivyo kuna hakika?
Niko na uhakika.
Kwani wewe ulikuja na shida lini hapo wewe?
Nilikuja na shida nakwambia ilikuwa nusura ni nife mimi.
Ah, sawa, mimi nakuaminia bro, huwezi nidanganya.
Atakuja kukusaidia nakwambia yule ni kiboko yao, atakusaidia.
Sawa, hamna shida.
Wewe hata usihofu.
Sawa.
Nyota yako kijana ilikuwa imezimwa. Kila kitu kijana ulikuwa wewe umekumisha tu. Hebu shika hii. Hii ndio nyota yako yenye ilikuwa imezimwa. Nusa mara tatu. Nusa mara tatu. Haishike mkononi. Kijana, mbona unashtuka? Eh? Usijali kijana, hii ni dawa tu. Hii ni dawa yenye Lady mama, lady mama, lady mama, mtoto kachukuliwa. Simama kijana, simama. Umepona kijana.
Asante mganga.
Dawa nakupa na masharti yake.
Ndio.
Ukikosea masharti kijana, utakufa. Unasikia?
Ndio.
Shika hii dawa. Hiyo dawa ukifika nyumbani unaiweka kwa maji, unakoroga, unachanganya na asali, alafu unakunywa. Ukimaliza
Usiku kama unalala, hiyo dawa unaiweka kwa kichwa yako, yule mchawi wako tutampata. Manake saa hii mchana alikuwa anataka kuja kukuroga. Kijana,
Ndio mganga.
haungekuja huku angechukua mate yako huyo mchawi wako, lakini saa hii hakuwezi tena. Ulize huyu kijana, ananijua vizuri sana huyu kijana. Naweza mkaondoka, ondokeni.
Sawa mganga. Zingatia kaka.
Eh, ndio.
Masharti uyafuatilizie masharti ya mganga.
Sawa, hamna shida, nitafuatilia.
Bila hivyo ukikosea mizimu kaka, inaweza kudhuru vibaya sana.
Eh. Sawa, acha tuachane, mimi masharti nitayafuatiliza, wewe tupatane baadaye basi.
Basi sawa kaka, tutapatana baadaye. Na hapo leba hapo.
Sawa, hamna shida. Sawa, baadaye.
Sawa.
Sawa, safari njema.
Salama.
Sawa, baadaye.
Ah, kaka, shida nini? Shida nini? Kaka, shida nini kaka? Shida nini? Kaka.
Wewe niambie kaka. Vipi za asubuhi? Kwema sana. Sasa mimi nilikuwa nataka nije huko kwako tuje tuongee issue fulani hivi. Sijui kama ndo dadaisha kama uko hapo ama ndo vipi. So uko hapo nyumbani wewe? Ah, sawa, mpate kama dakika 5 hivi nitakuwa nimefika. Okay, sawa, hamna shida, nisubiri tu naja hapo. Okay, sawa.
Ah, wenyewe.
Ah, ni wewe Makeba.
Eh.
Umefika?
Eh, sawa, habari za asubuhi.
Basi salama kabisa.
Mimi nimefika tu.
Basi fresh tena nilikuwa nimetuliza hapa, unajua uchovu uchovu kidogo.
Eh, ndio wakati wangu sasa nafika sasa.
Basi sawa, subiri hapo twale vitu tukae.
Sawa, hamna shida.
Karibu.
Wewe. Eh, kaka basi nilikuwa nadhani mimi umetoka tayari wewe.
Ah, nilikuwa siwezi toka.
Eh, mambo yako ya kurauka rauka siku hizi wewe.
Siwezi toka. Mimi umenipigia.
Eh.
Umenipigia. Karibu.
Sawa, haina shida.
Karibu kae.
Asante sana, nimekaribia. Sawa.
Niambie sasa.
Fresh kabisa.
Fresh kwema. Karibu kaka.
Asante sana, nimekaribia.
Jisikia uko huru kabisa.
Sawa, asante.
Ah, niambie vipi?
Fresh kabisa.
Safi.
Sasa mimi nimekuja kuhusu ile issue
Ishu gani? Unajua mimi na wewe tuongea mambo mengi sana. Ishu gani?
ile ya juzi kutoka kule kwa yule mtaalamu pale.
Oh, ule kwa yule mganga Mangale.
Eh, pale kwa yule mganga pale.
Oh. Ah, niambie.
Sasa baada ya kuachana pale sasa.
Eh.
Yakakunikuta.
Wewe kukuta wewe.
Sasa kutoka pale sasa kuachana pale. Hatua tu kidogo pale.
Ndio.
Yule kijana mchanga anitokea.
Sasa ikawaje pale?
Usiambiwe na mtu. Yaani nakwambia mpaka yale maagizo hapo naona nadhani niliacha hapo. Mpaka ule mdawa pia nao ulipotea hapo. Sababu nitokea hapo hivyo.
Yaani ghafla.
Ghafla. Mwezi natoa simu yangu hivyo kukaanguka pesa nikawa naokota sasa.
Alafu anajiaminije mchana kweupe kabisa. Si ilikuwa mchana ile?
Hicho ndio cha kushangaza sasa.
Da.
Eh.
Sasa hii noma hii.
Eh. Sasa mimi sijafanikiwa tu kusema huo kweli. Sijui kama uko na mtaalamu mwingine pia wasanipeleka kama ndio kivipi.
Rafiki yangu.
Eh.
Kwa hilo mzee haliwezekani kabisa. Yaani yule mganga alivyo hatari yani.
Eh.
Oi.
Ukikosa kufanya hayo masharti.
Oh, vipi?
Pole.
Safi sana, karibu.
Asante.
Asubuhi.
Fresh.
Ah, njema kabisa.
Sasa.
Basi chukua na kiti pale, hiyo kiti. Huyu dogo kwani vipi? Hapendi kwenda shule mbona?
Pia mimi sielewi.
Si fresh.
Nimeshukuru kwa kunikaribisha.
Safi. Sasa kaka, tutafanyaje kuhusu hiyo issue? Maanake kule hakurudiki kwa kweli. Hakurudiki kabisa, yani hapo tushachokoza. Wajua yule mganga kuna nguvu. Hata pengine ashajua kwa masharti yamekoseka.
Sasa hivyo kwa
Kwa hiyo tunafanyaje?
hapo nipate tu nani mashauri mengine ndio nimekuja kwako nipate mashauri.
Sasa mashauri sijui kama tunafanyaje.
Kwani kuna shida gani? Niambieni, mimi naweza nikasaidia kwa hilo jambo jamaa.
Ah, kama vipi mwanangu, wewe ni mdogo sana kwa haya mambo.
Niambieni. Sasa kwa udogo wangu ndio mwanidharau jamaa.
Nakwambia utaweza, basi it's okay, acha nikupange sasa. So asikia, huyu ni mshikaji wangu huyu, rafiki yangu huyu, waitwa Makeba. Nafahamu namfahamu.
Fahamu.
Huyu mshikaji wangu alikuja kaniambia uko na matatizo, matatizo yenyewe yani ya ajabu ajabu yani. Naambia sijui hoa akaona mauzauza mara yani anaumwa haeleweki. Naambia sijui ashapoteza karibu siku nyingi kwenda kazini haendi. Sasa ndo nikamfuatilia sasa, nikamwambia basi du, haya mambo basi yanafahamu mtaalamu haya. Kwa sababu mambo yenyewe si madogo, kwa sababu mpaka saa hii tayari ashanifuata hapa, ashaniambia huyo kijana mwenyewe, huyo kijana mchawi mwenyewe ashamtokea. Sasa ni hivyo.
Na vipi kwa maombezi, pengine mshajaribu.
Kwa hilo bado.
Ah, kwa hilo bado.
Eh, hatujajaribu bado.
Ah, lakini sidhani kwa muombezi kama itafua dafu.
Inawezekana.
Sidhani kabisa,
Kwa nini sasa?
kwa sababu yani mambo yenyewe ya ajabu ya kutisha, ya kutisha kabisa. Lakini mweza jaribu, sijui kama waweza semaje kakangu, Kuhusiana na hili.
Hamna shida, venye mtaamua nyinyi. Wewe ushauri wenu ndo muhimu kwangu.
Basi sawa.
Sawa, kuna shida.
Sasa Makeba, mimi niko na mchungaji mmoja ambaye anajiita Benjamin Zero. Ako na kanisa lake kule juu linaitwa New Life Church. Sasa ndo sijui kama unaweza saidika hapo.
Kwa hilo halina pingamizi. Sasa wewe ndio unaweza mpataje?
Huyo. Kwa hilo si hofu. Panga siku nitakupeleka hadi nyumbani kwake.
Je, vipi leo yawezekana?
Kwa leo haiwezekani. Kwa kuwa alikuwa na kazi nyingine pale nyumbani nataka kwenda imalizia. Basi kama ni mpango wa kesho ndio tuangalie.
Kwa hilo haina shida. Kesho itabidi wewe urauke asubuhi uje nichukue unipeleke huko kwa muombezi.
Basi sawa. Ah, alafu vipi ile dubu langu la maji juzi kaniomba alafu kurudisha bado.
Ah, ni kweli kaka.
Ah,
Unajua shughuli ni nyingi, akili nayo imekorogeka.
ah. Shughuli lazima.
Lakini niko hapa ndani, acha nikuchukulie. Wewe subiri hapa.
Sawa. Ndio umeniletea?
Nashukuru sana.
Ah, sawa, nikusaidia.
Sana.
Kweli. Sasa jamaa, mimi sina muda wa kukaa jamaa.
Mbona karibu nayo kaka.
Itabidi niwaache jamaa.
Karibu, karibu, karibu.
Asante jamaa. Sawa.
Karibu.
Sawa.
Basi sawa, uwe na safari njema.
Sawa. Lakini nilichokwambia kaka, zingatia hilo.
Eh. Sawa, hamna noma.
Alafu ngoja niende zangu.
Ah, sawa. Wewe kesho nifikie na asubuhi basi twende.
Sawa.
Ah, sawa. Vipi kuhusu yale maoni ya yule dogo umeyasemaje?
Sawa, acha tukajaribu.
Mimi kaka naona heri nikuache.
Waenda tayari?
Mimi ndio tayari mimi.
Si bado tupiga piga story hapa kaka.
Ah, acha niwahi mimi na mapema bwana.
Basi sawa.
Sawa, acha nifuefue pale mimi kuna kazi nyingine nafuafua.
Sawa. Sawa.
Wakati mwingine.
Sawa. Sawa, tutawasiliana basi.
Sawa, hamna noma.
Sawa.
Ah, fresh.